Mtaachia watoto wenyu nothing. Maboyfriend zenyu mnaokota huko kwenye mnaokota, wanakuja kuchukua mali ya watoto wenyu. Sasa ona Betty, hao watoto wake watatoka Mang'ori, Mang'ori, watatoka Mang'ori juu. Sasa huyo mwingine mwenye sijui alikuwa amemuoa. Kwanza the fact that that guy is even married is even pissing me off. And this is not even my family member. We don't give a fuck if Betty's mother wants the property. Si ni mtoto wake amefanya kazi? I can't believe that Betty was dating somebody who is married here in America. I can't believe it.
We, so guys, hiyo kitu haki inauma watu. Juu bibi ya Tash hakuwa anajua kama Tash ako na bibi mwingine huku Kenya. We, ogopa wanaume.
How do you go ahead and do ruracio if this guy hajaachana na bibi yake in another country?
Guys, na ujue after sasa bibi yake kujua ndio ameenda kusign divorce na ni watu washafanya harusi. Eish.
That is bigamy. And ndio nawaambia acha sasa nikuwe mkali sasa. I am going to be, and this message goes to women. Ama single mother ama watu wenye wamesha divorciwa wa kwanza wanataka kukimbia, mnachukuana na vijana. Let me say something, guys.
To all single mothers, nyinyi ndio mko bitter and I don't know why. Nyinyi ndio mnatetea Tash. Now, how I wish you can listen to this lady. Like, she has a very important point.
Kama hujalearn na hii kifo ya Betty, kama hujalearn na hii kifo ya Betty, we utawahi learn kitu. Utawahi learn kitu. Haya, kaeni kwa class, chukua kalamu nikwambie.
Grab the popcorns, guys, sit down and enjoy the video.
Most single women are so desperate. Wewe Mungu anakubariki, una invest, unafanya kazi, eh? Juu unaona ni kama you want to fit in with men. Alafu you target this, you target men, and the men that are targeting you are men who don't have their shit together. Men who want free things. I am not talking about that Tash.
By the way, guys, stop being desperate for marriage, for relationship. Like, I repeat, please, don't be desperate.
I am talking about women. We all know what is happening outside here. Mimi niko na, mi nimefikisha over 30. And I'm telling you, I have seen this shit with so many women. Women doing marriage the second time or the first time with the wrong niggas. Si mko hapa hata online mnatuonesha vile, oh, I just met a young guy and I sijui angado and do and do. Let me ask you questions. Boyfriends zenyu wanalalanga kwa nyumba zenyu kwa nini na mko na watoto huko? Yeah. There are so many women out here bringing boyfriends in the house. You all know your boyfriend cannot even afford that house. Wewe umeenda umejenga nyumba yako, umejenga tu apartment twako, eh? Alafu unachukua mwanaume unamweka kwa nyumba yako. Si unajua
Eish, ladies, but why? Are we fools? Like, seriously? Eish.
vile hao wanafanyanga? Sasa ona kifo ndio hiyo imetokea. Aya, you guys don't even do things the American way. Sasa we need to open our minds. We are no longer dongos anymore. Eh? Let me tell you something. Mutakufa, mtaachia watoto wenyu nothing. Watabaki huku mabrother zenyu, masista zenyu, mama zenyu, Na maboyfriend zenyu mnaokota huko kwenye mnaokota, wanakuja kuchukua mali ya watoto wenyu. What is the point of you working hard? You're only working hard because you want the better, you want to give your kids a better tomorrow, a better
Aki ladies, let us learn from this lady. Like, she has a point, eh? And I know a lot of women, they are falling under the same category. But why? You just go ahead asking yourself, why are these ladies doing like this? Like these men, they are just taking advantage of us ladies. Eh? Unapata mtu anakuja kwako afanye investment na wewe. Ayayayaya, too bad. Ni mbulanda.
Wasi struggle kama wewe. Wewe una struggle, unakuja unaongezea mwanaume, una struggle unaongezea mwanaume. Leo unaachana na Kinuthia, kesho unaongeza sijui nani na nani na nani na nani. Sasa ona Betty, hao watoto wake watatoka Mang'ori, Mang'ori, watatoka Mang'ori juu. Sasa huyo mwingine mwenye sijui alikuwa amemuoa. Kwanza the fact that that guy is even married is even pissing me off. And this is not even my family member. We don't give a fuck if Betty's mother wants the property. Si ni mtoto wake amefanya kazi? Si ni mtoto wake amefanya kazi ama si mtoto wake amefanya kazi? Kwanza, who beats another woman? You know you're from another country na kuna rumors ya fight. Why would you do that? Why would you do that?
Hii kesi ya Betty ni fire si fire. Wanawake kujeni hapa sasa, ka meeting kidogo. Ladies, mko wapi? Hii ni yetu sasa.
Hii kitu ukiangalia in the emotional way, you're not going to get the point, girls. Women, listen to me. Both to men, men that have lost their wives. Mnaenda mnachukua wanawake mnaweka kwa nyumba. Na wewe unajua Mungu alikubariki akakupatia finances za kuchunga watoto wako. Unaenda unaziharibu. Juu kifo, kweni kuangeni ready kama wazungu. Wazungu wanaandikanga will mapema, guys. Wazungu
Alafu guys, ndio maana mnaona at the end of the day huyo mtu mwenye umeweka kwa nyumba yako ana like he just go ahead anaacha kama amekuua. After sasa ameshachukua investment zako zote, ameshajua siri zako like password, pin and whatever. That's why mnaona anakuacha kwa nyumba yako kama amekumaliza, amekuua kabisa. After amesha kuwin. So let us try to be wise.
wanakuanga wameandika will mapema hata kama unajua, let me tell you something. When God is about to bless you, you know it, you can feel it. Write a will. Unaweza pita hapo pigwe na motorbike ukufe. Na nakwambia hapa America, I'm talking about where I am right now. Hata hizo vita vita ziko na huko Kenya. Mi nimeshapiga tushaenda makesi za mashamba Kenya. I am telling you, kama hauna bibi mwenye ako na akili ama ex-wife ama umekufa kama mwanaume, umekufa umeacha bibi yako na hawa mabradha zako wabaya, watamnyang'anya vitu. How many people wananyang'anyangwa vitu? Hii kifo ya Betty imekuonyesha
By the way guys, ni watu wengi sana wenye huwa wananyang'anywa vitu. Hii kifo ya Betty ikuwe lesson to all ladies please. Na pia kifo ya ule Milly wa Doc, sijui kama mlisoma kitu kutoka kwa hiyo nini. Si alifanyiwa tu the same kama Betty. Haya.
mtu kama si bwana yako kwa marriage certificate, that is not your husband. Customary marriages are not real marriages. Eh? Huyu mama na hizi mang'ambo hizi tunakujanga hizi ng'ambo hizi ndo nawaambia, there is,
Yaani hata Betty hakukuwa na green card. Na vile walikuwa wanashinda kwenda USA. Like huyu mwanaume ni kama ni shetani, the real devil. Yaani ni shetani. Ai.
hakuna kitu mbaya kama kukua States na una makaratasi. Mtu anakufa na uwezi mzika. Shida si pesa, shida si pesa. Shida ni huyo mama alikuwa naona nikirudi mtoto wangu amekufa, yes, narudi kudu. The sad part is Betty did not write a will. Ulizeni ma lawyers. If you sit down with this, nakwambia, huyu kwanza huyu mshosho ameni, ui, kai, kweli
Na kwani guys, mtu haezi andika will ajifanye ni mkufi? Eish, ningekuwa huyo brother yake mimi ningeandika will. Alafu nipeleke.
mko amjuangi mtu mwenye anakuanga na ID ndio anabakingi na mali.
Si ndio? Sasa unajua Tash ako na ID, ako na death certificate, like ako na kila kitu ya Betty. So hakuna mtu atatoka from, hata kama we ni mamake, hauwezi mwambia kitu. Juu ako na kila kitu ya Betty, mtamwambia nini? Na koti lazima iamue. Na Tash ako na pesa ya kuongana mpaka huko kwa kotini. Mtaambia nini watu? Like, does it make sense to you guys? Haya.
Kweli hamjui? The first thing bwana yako akikufa ama bibi yako akikufa, unashikanga ID. Unaachanga kwanza kumuona, unakimbia. My goodness. Mimi the fact that kwanza nasikia Betty alikaa na Tash all those years na hata pass green card hako nayo. Nga.
Nga, umetoka King'ori, King'ori. Hata Tasha angekufa, Betty alikuwa anataka King'ori.
Guys, mujua hapa sasa ni kama Team Tash tunaenda kuwin. Juu vitu zote ziko na Tash. Na kulingana na koti na kulingana na Kenya vile kuko, Tash hata akienda kotini ata win. Maybe mahali hata win ni kwa watoto. Juu watoto wameitanishwa na Victor ambaye ni Kanyari. Na hawezi travel na wao. Juu mama maybe anaweza travel na wao, lakini the word Sky Victor, Danny Victor, hiyo ndio itamfunga. Yes, ako na death certificate ya mama ya watoto kuonyeshana mama alikufa, lakini majina ataulizwa, where is this Victor, because you are not Victor. Atasema ako Kenya. Victor akiitwa hapo kotini ama huko kwa maembassy, atasema no, my kids are not traveling. Sasa hapo ndio ata lose. But mali kila kitu hiyo ni yake, hata mfanye nini. Like it's according to the law of Kenya. Juu ako na kila kitu ya Betty. Na hatujui walikuwa wameagree aje, hata maybe anaweza jiandikia will, ajifanye ni Betty alimwachia. You never know.
So this is an awakening call. Those that are in Africa, those that are in abroad, mumelearn nini? Andikeni will. Ukishashukuma, ukishatoa mtoto mmoja hivi, andika will. We are all working hard for our tomorrow, not for these people that we are dating. Eh? Tasha ataenda aoe bibi mwingine, Kanyari ataoa bibi mwingine. Sasa alafu hao watoto wamebaki peke yao. Hata kama mnaona shosho wao anapiga kelele, shosho wao anajua. Yeah? Shosho wao anajua watoto wangu wanabaki au wajukuu wangu wanabaki bila kitu. Me,
Wajukuu hawana shida, wabaki kama hawana, lakini Kanyari najua atawainua tena. Like Kanyari ako na akili, atafanya ma investment huku. Atakon washirika afanyie hao watoto wake investment, because what I know, Kanyari anapenda watoto wake. Sio kama huyu mzungu Bonoko anapeleka watoto supermarket kuwabaia toothbrush. Nonsense.
I'm talking something that you people are scared to say. Eh? I'm telling you guys the truth. Wazungu wanaandikanga will. Juu anajuanga mimi nikizima hao watoto wangu wataenda kupitiana na bank. Wataenda unaendanga kupiga, imagine mnaendanga kupigania pesa na pesa za baba yako na bank. Juwezi withdraw, nasema kwa nini unatoa pesa ya mkufi? Pesa ya mkufi. Pesa ya mkufi inaingia. I'm telling you an example of Kamau. Mamake alikufa end month. Pesa ilikuwa inaingia. Au amesema kwa gava, unajua ukifikisha 75 pesa inaingianga huku. Pesa inaingia ni
So guys, allow me to read some comments for you. Tuone Wakenya wanasema nini. Tuone Wakenya vile wanareactia hii video. Hehe. Hawa wamama wajinga wanatusi Mama Betty kama wanamtaka Tash, hawana wisdom. In short, any single muliachana na mzee, don't get married ka hivo. Walai, hata it's not biblical to remarry when your spouse is still alive. Tash will have to prove that he worked hard together with Betty to achieve whatever wealth she left. Otherwise, it will be impossible to inherit anything before the kids do. Being married to someone doesn't mean you become authentic beneficiary. Will mtu huandika lini? At what age or under what circumstances? 'Cause siku hizi life is too short na kifo haina notice. Maybe Tash sio bad man venye mnafikiria. My view, she should have written her mother as next of kin, of which she did not. The mother gave Tash Betty's ID card na hapo ndio alikosea. So imagine that guy will take everything that lady worked hard for. But I heard it was for visa, but the guy akamgeuka. I cannot even advocate to be remarried. I'm well. I know many women who have funded their own wedding, ruracio, nyumba wananunua wao. A lesson learned from your story, mourn with your documents, plus marriage ni marriage with marriage certificate. Na ni Betty na Milly Wadok nilijifunza kitu. Wanawake wameweka mbele kuliko life ya watoto wao. Tash wasn't helpful, that's why Betty leaned on Kanyari. Betty trusted Tash than her family members. Na watu waolewe na kabila zao.
Thanks a lot. One thing I'm sure of is that he is God. He will take care of Sky and Danny. So true. While at that, single ladies, kindly let's get a life insurance cover. Protect your children's future when you are no longer there to provide for them. This is so true. Most men are after successful women because they know what they want from them. Better write a will mapema. Sina anything ya kuandika will. Betty was trapped with bumping love and it's very dangerous. Ile kujifungua macho umenifungua, Mungu akubariki. So hiyo pesa kwa bank sini next of kin anatoanga. Wamama wa kuoa, hii ni yenu. Thank you for this. Will inalipiwa pesa ngapi? Tomorrow is not promised. Always have your affairs in order. I know Betty's soul is not at rest. I can't prove it. Spiritually, she is fighting a lot. Inakaa ni tamaa ya doo, lakini ukweli ni Tash knows what he is doing na mnabo kusaid na yeye. Enyewe huku watu wako na akili ndio watasurvive huko kwako. Hii chai ya Betty ni mingi ndio nafunga thermos ya tatu. On this one I don't agree with you. Najipanga kununua jogoo moja. Uzuri mimi sina kitu. Wacha niandike will, sitaki bwanangu akuje kutusiwa na watu. Na they will come with fake ones. Acha nifike hapa milimani. Mtu sasa akae na gunia hawasaidiani, mko na ujinga sana. Tell them dear, ili waache hiyo tabia ya kuleta wanaume kwa nyumba zao. I will teach them about estate planning by setting up a trust fund. Hata Kanyari alikuwa married. Walai, alafu mjue life is vanity. Death nimeona for the last few years have made me very traumatized. Women should understand marriage sio lazima. Unachukua chokora unaweka kama husband. Yo. Tell them girl first. Aha. Hii ni ya wamama wazee wanaofunga hizi bonded chihuahuas. Trust funds help a lot, is even better than will. Forget about will, do a trust. They will always contrast the will but can do nothing to a trust. Sister yangu aliandika trustee will because not only a husband or boyfriend parents will take care of your children the way you. When my mom is discovered, she had no access. Alitaka kuuza shamba yenye mimi na sister yangu marehemu tulinunua. Mimi, it's always advisable to take a trustee. My niece was left at 3 years. Trustee imemsaidia mpaka university. Today she is a doctor and I'm telling it's the best thing ever that could happen to my niece. So guys, what do you think about it? Kindly let me know about the will at the comment section. What about Betty Bayo's mali ama properties za Betty Bayo?